A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Rasulullah, ya Abal Qasim, ya Mujtaba, ya Murtada. Wallahi ma jalastu ila qaumi uhaddithuhum illa wa kana hadithuka baina julasi, wala rafa'tu ka'sa min dhamai illa wajadtu al-khayala minka fil ka'si. Uhibbu an-nabiyya wa ahla an-nabiyya wa azwaja an-nabiyya wa ashaba an-nabiyya wa aulada an-nabiyya wa ummata an-nabiyya hudata al-anam, wa inni la arju bihubbi lahum min Allahi al-afwa wa husni al-khitam. Allahumma ahsini khitamana jami'a ya rabbil alamin. Ahiba wal ahbabu Allah wa ahbabu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa alihi wa sallama. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu thumma subhanahu na kuziomba rahma na amani na salawat wal fadilat ala nabiyina Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo duniani, kwa wale ambao wana maradhi, Mwenyezi Mungu awape shifaa katika maradhi ambao waliokuwa nayo, na wale ambao wana mitihani, migongano, changamoto na misukosuko, Allahu tabaraka wa taala atatue changamoto zao na misukosuko yao. Na wale ambao wamefiwa, wako ndani ya misiba, wako ndani ya huzni na fazaa na mihangaiko ya moyo na kububujika machozi katika mato yao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nyoyo za sabra katika wakati mgumu huo waliokuwa nao wa musiba. Ama hakika duniani ni sehemu ya kujaribiwa mwanadamu na ni sehemu ambayo ya mtihani ya mwanadamu katika marhalatu thania, kituo cha pili kuelekea marhalatu thalitha ila dari albarzakh. Ahiba wa ahbabu Rasulullah, na wakaribisha hayakumullah, ahlan wa sahlan wa marhaban bi katika chaneli yenu iliyokuwa bora ya Masjidi Mtoro Online TV tarehe 19 siku ya Ijumaa katika mji wa Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Ikhwani fillah, ndugu zangu wapendwa watukufu popote pale mlipo duniani, anwani yetu ya leo inazungumzia uchawi wa kijicho. Anwani ya leo inazungumzia uchawi wa kijicho, sihru ayuni au sihru alain. Uchawi huu wa kijicho una madhara mengi sana. Ala ainu, kijicho. Kijicho ni kibaya, kijicho kina madhara, na kijicho kinaua, na kijicho kinafitinisha, na kijicho kinaleta madhila na madhara yaliyokuwa makubwa kwa wanadamu wa kawaida ambao wamebeba nafsi na roho mbaya za kishaitani, na kwa mashaitani wa kijini ambao wamebeba nafsi na roho mbaya za kuwadhuru majini wenzao pamoja na wanadamu ambao hawana hatia. Uchawi huu wa kijicho unaweza mtu ukamdhuru aliyokuwa ofisini akaacha kazi. Uchawi huu wa kijicho unaweza ukamdhuru mtu akapuuzia kazi, akaingia uvivu kwenye kazi, hasishiriki kwenye kazi, kwenye masomo akaacha, ndoa akaiacha, familia akaikimbia, akakimbia mambo mazuri yenye maana na yenye kheri kwake yeye. Na pia udiriki hata mtu roho kutoka na kufa kwa sababu tu ya uchawi wa kijicho, sihru ayun au sihru aini. Uchawi huu wa kijicho umewahusudu watu wengi, na hasadi ni moja katika gonjwa kubwa katika umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhasad, ukinenepa mtu anachukia, ukivaa nguo mzuri huyu anachukia, ukiwa na gari mzuri anachukia, ukiwa na familia yenye kutulia yenye adabu, maisha ya kawaida, yule na yule hawapendi. Mwanadamu ameumbwa na husda, na hasadi ya kwanza ni kijicho. Jicho likitapoona likatazama, ndio linatafsiri ule ubaya uliokuwepo katika hilo. Na haya ndio maisha yetu, si Afrika, sio Ulaya, sio Arabuni, dunia nzima wanadamu wanatawaliwa na hasadi. Na ndio Allahu tabaraka wa taala akaishusha Surat al-Falaq kuzungumzia madhara makubwa ya kijicho, kijicho na maafa yake. Kul a'udhu birabbil falaqi min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab, mwisho kule wa min sharri hasidin idha hasada. Na kujilinda na shari kwa Allah za hasidi pale atapohusudu. Husda ya kwanza bila aini bin nadhar, Kwa kutizama. Wengi leo wako ndani ya makaburi kwa sababu ya kijicho. Hata ngamia unaweza ukamwangalia kijicho ukampika kuwa mboga akawa supu kwa sababu ya kijicho. Na mtu akaingia kwenye kaburi ndani ya Darul Barzakh kwa sababu ya ainu. Msomi sana, anajiona, analinga, anakula vizuri, ulala vizuri, uishi vizuri, mambo mazuri, bilhasadi la aini. Na hapa ndugu mtazamaji, nataka utambue kuna husda ya wanadamu sisi kwa sisi, na kuna hasadi ya majini mashaitani vile vile. Wao pia wana hasadi. Sio mwanadamu tu atakoroga, sio mwanadamu atakutizama kwa jicho baya, hata majini wana uwezo wa kukutizama katika ainul hasadi, jicho baya lenye madhara. Na haya mambo yapo, na mambo haya hutokea wakiia fil umam, hutokea. Unaweza ukajikuta mtu kalala akaangaliwa vibaya na jini, asubuhi amepooza. Mtu kaangaliwa vibaya, jicho baya la husdi, la hasadi, la jini, kaenda chooni kaanguka, damu zumtoka puani na kwenye masikio. Haya mambo yapo. Mtu ghafla kijana kapotea, kapotezwa na upepo wa jini, jini wa kijicho. Huu ni uchawi wa kijicho upo, ambao unashikiliwa na mashaitani wa kijini pamoja na wanadamu mashaitani vile vile. Haya mambo yapo, hayapingiki, si mambo ya maajabu, ni mambo yapo. Leo hii uyatambua haya. Naleta hadithi, mafundisho, tahara ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama tasliman kathiran kathira. Naleta dalili ya sunna bilkitabi wa sunna, uelewe kwamba haya mambo yapo. Leo sisi tuna misukule hai, kuna mtu anaishi ashakufa, bado roho kuondolewa tu flame ya mwili. Kuna mtu leo anaishi hana mtazamo wowote, msukule hai huyo, tayari ashapigwa kijicho, uchawi wa kijicho ushamchapa, hajielewi wala hajitambui. Alhadith ani Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu wa arda, kutoka kwa Abdurrahman As-Sakhri Ad-Dawsi almaarufu Abu Huraira, sahabiyu jalil al-kabir, katika ardhi ya Madina. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, aktharu man yamutu min ummati, aktharu man yamutu min ummati, watu wengi wataokufa katika umma wangu. Elewa vizuri, akthar, wengi, aktharu man yamutu min ummati, wengi wataokufa katika umma wangu mimi, ba'da alqada'i llahi wa qadrihi, baada ya hukumu ya Allah ya kupitisha kufa kwake mto, wa qadirihi, na kadari yake. Ni kadari, kufa ni kadari, na kufa ni qada. Qada bi maana ya hukumu ya Allah, na kadari maana yake mtu kaandikiwa atakufa kwa ajali, atakufa kwa maradhi, atakufa kwa lile lile. Hii inaitwa kadari. Ile ya kwanza ni qada, kwa maana ya hukumu imeandikwa, hakuna jinsi mwanadamu atakufa, hawe mwana mheshimiwa, hawe ana hadhi, hana hadhi, maskini, dhalili, alale juu, alale mchana, alale popote pale, maadamu ni mwanadamu ni qada, hukumu imepita. Lakini ndani ya qada kuna qadar, kuna kukadiriwa. Mambo mawili tofauti haya. Sasa sikiliza hadithi mwisho inavyoendelea. Baada alqada'i llahi wa qadrihi bil aini, baada ya Mwenyezi Mungu kupitisha hukumu yake na kudura zake, wako watu wataokufa akthar, kwa wingi wake, bila aini, kwa kijicho. Leo nakupa habari uamini, misukule ipo, ndondocha wapo, masea wapo, wako watu ambao wamekufa kwa kijicho, wako ndani wanalimishwa, wanakula machicha, wanakula tumbaku, wanapigwa mijeledi, wanaadhibiwa, wanadhalilishwa na wanadamu wenzetu wachawi. Amini usiamini, utapinga hadithi hii. Ni hadithi iliyokuwa sahihi, hadithi ambayo sio dhaif, hadithi ambayo sio maudhu, ni hadithi ambayo kwenye kitabu maarufu cha Sheikh Ahlu Sunna wal Jamaa, Sheikh Abdurrahman Abdul Bali, katika kitabu kinaitwa As-Sarim al-Batari fi Tasaddi au fi Tasaddi Sihrat al-Ashrar. Huyu ni mwanazuoni mkubwa na ana kitabu cha aqida na ana kitabu cha usul al-fiqh. Hadithi hii kaiingiza humo, ipo ala bab al-awwal. Misukula ipo, ndondocha. Wewe unapinga vipi? Wako watu ambao wanakufa umri wao umeisha, Allah anawaua kwa kadari yake, lakini watu ambao hawafi uwekwa ndani, ulishwa machicha, ulimishwa mashamba, uuza maduka, uvuta wateja. Mindondocha imejaa kwenye maduka, kwenye magari, kwenye mabasi za matajiri. Watu ambao wanataka mali za haramu, utajiri wa sifa, aheshimiwe, awe na hadhi. Wanaua ndugu zao, wanaua watoto wao, wanawaua jamaa zao, wanawasaliti wake zao, mpaka wake zao, mpaka baba zao wazazi wamewaweka ndani vyumbani. Leo unaenda baadhi ya nyumba, chumba ufungui, Baadhi ya maeneo huwezi kuingia, nyumba za matajiri, mtu ana fedha hatari, ukimwangalia analala chini, anavaa kaptula, anakula vibaya, usafiri mbaya, lakini ana mali. Mali hizi si za halali, za haramu, mali za uchawi hizi, mali za ndondocha. Bila aini, kijicho kipo, na kijicho kimewadhuru watu wengi. Wewe si umedhurika na kijicho? Kama si wewe, si mtoto wako kahusudiwa na kijicho? Kama si wewe, jamaa zako? Kama si wewe, watoto wako, watu wako wa karibu, marafiki zako unaowapenda, unaowajua, si unafahamu madhara ya kijicho? Na hadithi hii iliyokuwa ni sahihi kabisa, si mimi naongea kwa maneno yangu, ni maneno ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni hadithi iliyokuwa sahihi. Ndugu yangu mpendwa, popote, kijicho ni hatari, kimewafilisi wengi, kimewaharibu wengi, kimewaletea madhila watu wengi, na huu ni uchawi, uchawi mbaya, uchawi wa kijicho, alhasad alaini, asihrat alain. Madhila yake ni makubwa na mtihani wake ni makubwa. Ndio utaona watu mabaladhuli, kuna watu vichaa, kuna watu mabangazula barabarani. Ukimwangalia mtu bangazula ni mwehu, majununi, dubu minadubabi, bangazula hajielewi, kama vile popo, kalkhufash yatiru fi llaili wa yukhfaqa fi nahari, anaruka usiku, mchana anajificha, hana lolote si lolote, habaa manthura, vumbi yenye kuruka, dubu minadubabi, hana jambo analolifanya, hajielewi, hana conscious ya aina yoyote, familia haieleweki, watoto hawasomi, hawaendi madrasa, hawaendi shule, watu haeleweki. Ukimwambia unaumwa yake, ah, siumwi, una maradhi wewe, ala kumbe huyu mtu tayari kafanywa kwa dubu minadubabi, majununi fawqa aljunun, na kafanya kuwa taishu alaqli, na kafanya mtu ambaye hasiojielewa kwa sababu amepigwa na sihiri hiyo ya kijicho, ambaye anaweza akakudhuru mkeo, mumeo, mtoto wako, jirani na majamaa. Na hasa ukiwa na riziki ya fedha, ukiwa na riziki ya mashamba, riziki ya watoto, riziki ya mke, riziki ya mume, ukibadilika kidogo hali, ukapata hali katika hali, ukawa minal ali, hapa watu wabaya hawapendi na majini wabaya, mashetani hawapendi, wanaweza kukudhuru maradhi ya kijicho. Idhan tabaa biidhnillah jalla fi ula, kwa utukufu wa siku ya leo ya Ijumaa, wewe ambaye klipi hii umeiona ama utaiona utaisikia, Mwenyezi Mungu akunusuru. Dua zipo, dawaa zipo, ushauri upo, nasaha zipo. Uwe na imani ndio sharti, usiwe na wasiwasi mbele ya Allah. Na pia uwe na subra. Na la tatu, uwe mkweli, uwe muwazi, usiwe ni mtu wa kutaharak, unayumba yumba, usiyumbishwe, la tataharaku biha, usiyumbishwe. Elekea imani yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu waulize ahlu ilmu na ahlu tibi, watu wenye ilmu ya tiba, sio shekhe. Kuna shekhe na kuna mashekhe wa tiba. Mashekhe wa tiba watakuelekeza dua zake na adhkari na ulimwengu wa tiba wa kukusaidia popote pale ulipo duniani kwa maradhi haya ya husda ya kijicho. Ni maradhi mabaya, yamewaua wengi, yamewafitini wengi. Wengi leo wamefilisika kimali na wako ndani ya makaburi kwa sababu ya kijicho, kwa sababu ya kuzaa tu, kwa sababu ya ndoa tu, kwa sababu ya watoto tu, kwa sababu ya kazi tu, kwa sababu ya elimu tu. Amehusudika na ndugu zake, kapigwa kijicho na ndugu zake, bora tufanane. Anajidai, anajisikia, anajiona, bora tuwe wote maskini, wote tuwe na njaa, wote tuwe dhalili, wote tuwe watu wa hali ya chini. Haya hujayaona wewe? Na kama umeyaona haya, na huu ndio mtihani na haya ndio madhila. Allah kuhifadhi wewe na anihifadhi mimi. Ni mimi ndugu yako Dr. ALHABIBY An-Naqshbandi. Nitakupokea, nitakusikiliza, nitakushauri na nitakuombea dua ushifa katika maradhi kama haya ya sihiri ya kijicho. Amini yapo, amini uyatambue. Na kama ni Muislamu na sio kwa Muislamu, iamini hadithi hii sahih ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na watu wengi wanadhurika na kijicho. Ndio tunasema tuswali sana, tufanye nyiradi sana, tuishi Kiislamu, tuishi kiibada, tuishi na udhu, tuishi na nyiradi, tuishi na dua, tuishi kwa kutafuta dua wiqaya, alhirzu walwiqaya, kinga maalum kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyawezi uyajui, waulize wenye ilmu, wenye fani waweze kukusaidia. Hivi ndivyo ilivyo na haya mambo ndivyo yalivyo. Allah kuhifadhi, Allah tulinde. Wabillahi tawfiqi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.